Kama nilivyotangulizwa kutambulishwa, mimi naitwa Eliabu John, ni mdau wa maendeleo ya vijana katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na vipaji. Ninaamini kwamba walioko hapa wana vipaji, na pia wale ambao hawana vipaji ambavyo vimekwisha kudhihirika na kuonekana, ninaamini wanatarajia kutumia uwezo walionao kuendeleza maisha yao. Amini usiamini, kuna maisha kila baada ya furaha. Kila unapokuwa na furaha kuna maisha baada ya furaha. Na hata baada ya tukio hili kufurahi na kufanya kila utakachokifanya, kuna maisha baada ya furaha ya leo. Na vile vile kuna maisha baada ya huzuni. Kila huzuni unaokutana kwenye maisha yako kuna tukio linaendelea. Leo nataka nizungumze na vijana wenzangu juu ya nguvu ya kuthubutu kufanya mambo. Lakini pia nitazungumza kuhusu fursa ya kipaji. Mimi ninaamini kuna siku nitakufa. Kuna siku nitakufa, na kuna siku mtu atatamani kuniona physically, hataweza kuniona katika ulimwengu wa leo. Swali ambalo wanajiuliza ni nani atakayeendeleza maono yangu? Maono yangu nani atayaendeleza? Na kila ninapotafakari kwamba kuna siku nitakufa, huwa najaribu kuthubutu kila mambo makubwa ili niache jina na historia ambayo itakuwa vizazi na vizazi. Kwa kipaji changu, kwa uwezo wangu na ubunifu wangu wote ambao Mungu amenijalia kama kijana katika ulimwengu wa leo. Nilipokuwa mdogo niliamini uwezo na thamani ya maisha yangu ungetokana na kuzaliwa katika familia bora yenye mali nyingi au inayofahamika zaidi. Niliamini hivyo nikijua ya kwamba wale waliokuwa wanafurahi kwenye maisha yao chuoni na shuleni au mtaani kwetu ni kwa sababu ya familia zao kuwa bora. Na ukweli ni kwamba waliniona pia mimi nilikuwa sio mtu bora kwa sababu ya maisha duni niliyokuwa nayo. Lakini kuna wakati nilitambua kwamba thamani ya maisha yangu na kipaji changu haitatokana na kuzaliwa kwenye familia bora au yenye mali nyingi. Mafanikio ni ngazi. Ni ngazi zinazohitaji hisia za kuthubutu. Kuwa na kipaji haitoshi. Unaweza ukawa na kipaji kizuri sana cha kuimba au cha uchekeshaji au kuwa mwandishi bora kama mimi ninavyofanya. Kuwa na elimu bora haitoshi. Kuwa mtu wa tofauti katika ulimwengu wa leo, kuna kitu unakihitaji kwenye maisha yako ili kipaji chako na elimu yako ulionayo leo ikutoe hapo ulipo uwe mtu tofauti kabisa na wengine. Ukitaka kufanya uimbaji bora kama kipaji, ukitaka kufanya uandishi bora kama kipaji, unahitaji kuthubutu. Huwezi kuwa mtu wa tofauti ambaye unajiona ndani ila huonekani nje kama hauthubutu. Wakati naanza uandishi wangu wa vitabu mwaka 2016, watu wengi walinikatisha tamaa. Kwanza waliniambia uandishi ni gharama. Lakini mimi nilithubutu kufanya uandishi kwa sababu moja kubwa. Sikuwa na uwezo wa kujilipia ada shule. Sikuwa na uwezo wa kulipia ada yangu chuo. Kwa hiyo sikuwa na namna nyingine yoyote tofauti na kuanzisha au kutumia kipaji changu kujilipia ada. Niliamua kuanza uandishi kama kipaji bila kusikiliza nani atanikatisha tamaa. Leo kuna mtu mmemsikia amesema yeye ni motivator. Lakini pia mmewasikia waimbaji baadhi wamepanda hapa wanaimba. Amini usiamini, baada ya kushuka hapa kuna vikwazo zaidi ya milioni 1 watakavyokutana navyo katika safari ya kuendeleza career zao. Lakini nataka nikwambie ukweli, kadri unavyoshikilia maono yako na ndoto ulionayo, ni muda tu, baada ya muda utayaona mafanikio yanagonga hodi katika milango yote ya mafanikio yako. Maji hayafuati mkondo. Maji yanatengeneza njia yake na yanalazimisha mpaka njia hiyo ikamilike, na siku zote yatakuwa yanapita njia hiyo. Wengi tunaamini maji hufuata mkondo, lakini nataka nikwambie maji hayafuati mkondo. Maji yanatengeneza njia yake. Wengi tunaamini kwamba fursa inatafutwa. Vijana wenzangu, naomba niwaambie, fursa haitafutwi, fursa inatengenezwa. Vijana wenzangu wenye vipaji ambao mtaonyesha hapa leo, nataka niwatie shime ya kuvitumia vipaji vyenu Kuendeleza maisha yenu na maendeleo ya baadaye, kwamba maji hayafuati mkondo. Lazimisha wazo lako na maono yako miaka ya leo na miaka ya baadaye. Jambo lolote unaloliwaza kulifanya, kwa mwanzo wazo hilo litakutana na mambo makubwa mawili. Lazima ukutane na kitu kinaitwa uoga wakati wa kuanza kufanya jambo. Na uoga huo una tafsiri kubwa mbili. Moja, utawezaje kufanya wakati hujawahi kufanya? Kuna wazo huwa linakuja akilini kwamba utawezaje kufanya wakati hujawahi kufanya. Wazo kama hilo linapokuja akilini mwako, kama una kipaji, naomba nikuombe kitu kikubwa cha kufanya. Iaminishe nafsi yako, iongeleshe nafsi yako, iambie kuna jambo ambalo unaweza kulifanya zaidi ya hicho tu ulichokifanya. Ionyeshe kuna kitu kikubwa unaweza kukifanya hata kuliko hiki ambacho unakiogopa. Vijana wengi tunaogopa kujaribu mambo. Tunaogopa kwa sababu tunahisi hatujawahi kufanya wala hatujawahi kufanikiwa kupitia hayo. Unapothubutu, Mungu anaamua kufanya kwa kiasi kikubwa. Unapothubutu, watu wanaanza kukuamini. Wengi hatuaminiki kwa sababu tumeogopa kuanza kufanya. Wengi hatuaminiki kwa sababu hatuonyeshi mwanzo mdogo. Nataka nitumie hadhara hii kuwaomba vijana wenzangu Tanzania nzima na wale ambao wana maono ya kuja kuwa watu tegemezi kwa taifa letu na familia zao, tusiogope kuthubutu. Tusiogope kuthubutu kwa ajili ya familia zetu, tusiogope pia kuthubutu kwa ajili ya taifa letu. Najua wapo watu wana vipaji vya uongozi. Najua wapo watu wana vipaji vya entertainment, lakini wanaogopa kuanza kwa sababu ya hofu hii ya kwamba hawajawahi kufanya wala hawajawahi kuonekana katika taifa kwamba wana mchango chanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa lao. Lakini pia nguvu ya kuthubutu. Nguvu ya kuthubutu inatengeneza maono mapya na ubunifu mpya. Wengi wana biashara nzuri, wana mawazo mazuri, wana vipaji vizuri, lakini kwa sababu hawajathubutu, vipaji vyao vimebaki katika ngazi ile ile siku zote. Miaka nenda rudi, tukileta Shota Talent Show hapa, utaona level yao ni ile ile, uchekeshaji wao ni ule ule, uimbaji wao ni ule ule, na presentation zao ni zile zile. Kwa mimi nitoe wito kwa viongozi na ndugu zangu wengine vijana kwamba tusiogope kuthubutu, kwa sababu nguvu ya kuthubutu inazalisha maono mapya na ubunifu mpya ili kuwezesha shughuli zetu ziweze kukua kila siku. Vijana wenzangu, maisha ni fursa. Maisha ni fursa, na kama nilivyosema, fursa haitafutwi kama wengine wanavyofikiri. Fursa inatengenezwa. Na katika maisha haya nataka leo nikutajie fursa ambazo pengine hukuwahi kujua. Nakutajia aina tatu za fursa za muhimu sana katika maisha yetu ya leo. Fursa ya kwanza ni tabia. Wengi huwa hawazingatii kabisa tabia wao walionayo kwamba ni fursa. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha ya leo, haijalishi uko kwenye industry gani, iwe ya mziki, iwe ya kitu chochote, hakikisha unajenga tabia inayoweza kukufanikisha kwenye hicho kitu. Kwa mfano, wewe ni mwanamuziki, wewe ni dansa, inapita siku hauna tabia, yani hauna tabia ya kufanya hicho kitu kwa siku, na unatarajia kuwa dansa bora wa kitaifa na kimataifa, huwezi kufanikiwa. Kwa nini? Fursa uliyoikosa ni fursa ya tabia. Mimi nilipogundua nina kipaji cha uandishi, kila siku nilikuwa natengeneza na naandika wazo jipya la uhamasishaji na kuzungumza na vijana wenzangu kwa njia ya uandishi. Tabia ile ilinifanya niwe na tabia ya kujenga uwezo wa kutengeneza na kuandika vitabu kila siku. Sasa wewe mwimbaji, wewe dansa, wewe kiongozi, kama hauna desturi na tabia ya kuweza kufanya jambo lako kila siku, amini hauwezi kufanikiwa kirahisi. Napozungumza kusema tabia, namaanisha unapenda kufanya vitu gani na unapenda kufanya vitu hivyo wakati gani.
Lakini pia unapenda kufanya na nani? Watu wengi tuna tabia ambazo kwa kweli hata ukiziandika kwenye karatasi hauioni kesho yako. Yaani tabia yako na kesho yako havifanani. Una tabia hizi lakini kesho yako ni hii. Wito wangu kwenu vijana wenzangu, tengenezeni tabia ambazo zinaendana na hatima ya maisha yenu. Kama ni kiongozi, tengeneza tabia za uongozi katika wakati wa uongozi na watu wanaoweza kukufikisha kwenye hatima hiyo. Kama wewe ni mfanyabiashara, lazima utafute mtu ambaye unaweza kuendana naye ukafikia hatima yako. Fursa ya pili ni kipaji, ambacho leo tutaona vipaji mbalimbali hapa. Vipaji hivi vitaonekana hapa, na bahati mbaya zaidi jamii zetu za Kiafrika huwa hazithamini vipaji vya watu. Havithamini vipaji vya watu kwa sababu hawaamini katika uwezo wa asili ambao Mungu amewajalia watu kuweza kujiletea maendeleo na kutatua changamoto zao za kimaisha. Lakini mimi niwaombe leo, ndugu zetu watakaokuwa wanawasilisha vipaji vyao hapa, tuwaunge mkono kama vijana wenzetu wa Kitanzania. Lakini pia tujue wana mchango katika maono yetu pia, lakini tuwatie shime kwamba wasiishie ambapo walipo leo, waende mbele. Vijana oye! Vijana safi! Vijana juu! Kabla sijahitimisha, najua wengi tutaona talent show bila kujua kipaji ni nini. Kipaji ni nguvu ya ubunifu ya asili, ni uwezo wa asili wa ubunifu katika utendaji wowote unaoona, ni nguvu ya ubunifu. Namna unavyoweza kubuni kwa upekee, hicho ni kipaji chako. Lakini pia ukitaka kujua kipaji ulicho nacho, lazima ujue ni vitu gani ambavyo wewe unafanya kwa upekee, lakini pia kwa hiari ya moyo wako, ambavyo vina ubunifu wa tofauti. Fursa ya mwisho ambayo nataka nizungumze leo na vijana wenzangu wa Chuo cha Elimu ya Biashara kampasi ya Mbeya, lakini pia kupitia ninyi ninajua ujumbe huu utawafikia vijana wenzangu Tanzania nzima, kwamba fursa ya tatu katika maisha yetu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ni mtandao muhimu wa watu. Mtandao huu unahusisha vitu gani na watu gani, au ni nani ambaye yupo kwenye cycle ya maisha yako? Vijana wengi katika kasoro tulizonazo kwenye maisha yetu ya leo, hatujui kutengeneza mtandao wa watu. Wataalamu wanasema kwamba ukitaka ufike mbali, fanya vitu peke yako, lakini ukitaka kufika mbali zaidi, fanya vitu na watu. Vijana wengi hatutengenezi mtandao mzuri wa watu, na ndio maana hata mkimaliza chuo lazima mkutane na changamoto ya ajira. Ajira ni ngumu kwa sababu moja ya changamoto ya vijana wengi wa Kitanzania, hawajui kutengeneza mtandao wa watu. Watu ni fursa. Kila ambapo huwa nafanya kazi mimi huwa naamini kwamba watu ninaofanya nao kazi au watu walioko chini yangu au juu yangu, hawa ni kesho yangu. Naombeni, tengenezeni mtandao wa watu. Msiamini tu vipaji vyenu mnavyofanya hapa. Msiamini tu uimbaji mnaofanya au talent na shughuli mlizonazo. Tengenezeni mtandao wa watu. Sisi tuna fursa. Niwaombe ndugu zangu, msikate tamaa katika vipaji mlivyo navyo. Kuanzia leo, kama kuna ndoto ulitaka ife kwenye maisha yako, iamshe, jitie moyo, pambania ndoto zako, utaweza kuwa sehemu uliyoko mbali. Siwezi nikataja siri nyingi kwa sababu haya mambo yanaenda mtandaoni na mimi sipendagi kuzungumziwa sana. Niwaombe tu mtumie fursa hizi mlizonazo kwamba ziwe tija kwa maisha yenu ya leo na ya baadaye. Baada ya kusema hayo, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya CBESO, lakini pia kwa uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara kampasi ya Mbeya, lakini pia niwashukuru mawaziri ambao wamecoordinate tukio hili, waziri wa Katiba na Sheria, lakini pia waziri wa mambo ya kijamii ya wanafunzi, Chuo cha Elimu ya Biashara, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa wakuu wa muhimili wa mahakama, natambua kazi yenu kubwa mnayoifanya kwa ajili ya maendeleo ya vijana kwenye chuo chetu Na taifa letu. Wito wangu kwenu, endeleeni kuwa majasiri, pambanieni ndoto zenu, msiogope, tengenezeni mitandao sahihi ya watu. Nawatakia wakati mwema, burudani njema, weni makini, kumbukeni kuvaa viatu wakati wa mechi. Kuna majani na miba mingi. Nawatakia utendaji mwema na kulinda fursa za maendeleo yetu.
Yene makofi mengi, makofi.